Ikiwa nchi ya Tanzania ipo katika kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu, ni wajibu na ni haki ya kila Mtanzania kusimamia na kulinda amani ya nchi, ambapo mkuu wa utawala JKT Kanali Hassan Rashidi Mabena amewaasa vijana wahitimu wa mafunzo ya kijeshi kutumia vizuri mafunzo waliyoyapata katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi.
Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo, na lengo kubwa likiwa ni kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya ufungaji wa mafunzo ya awali ya kijeshi vijana mujibu wa sheria Operesheni Uchumi wa Kati 2020, wakihitimisha safari yao ya kishujaa. Sasa tunaamini mko tayari kutumika kwa kazi mbalimbali kama ambavyo mmetuambia katika risala yenu. Kimsingi mlipaswa kuhudhuria mafunzo haya kwa majuma yasiyopungua 12, lakini kutokana na sababu kadha ikiwemo ratiba ya mihula ya vyuo vikuu na vyuo vya kati, mafunzo haya yamechukua muda mfupi wa majuma 8. Kwa mafunzo mliyoyapata, mmekuwa tayari kutumika na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini, ambapo mnapaswa mkatumie huko mwendako katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Lakini pia mmejifunza kuwa wavumilivu pale mambo tunayoamini kufanyika tofauti na matarajio. Tunafahamu kwa sasa taifa liko kwenye mchakato wa kupata viongozi watakaoliongoza taifa letu kwa muda wa miaka 5 ijayo. Niwaombe, pateni muda wa kuwasikiliza wagombea wote ili itakapofika wakati wa kupiga kura mchague viongozi ambao kwa maneno na vitendo vyao tunaiona Tanzania iliyo salama na ambayo itaendelea kupambana kuingia uchumi wa juu kutoka uchumi wa kati tuliopo sasa, kama jina la operesheni yenu linavyojielezea. Tusikubali kutumika kulihujumu taifa letu kwa migogoro na maandamano yasiyo na tija katika maeneo ya vyuo, kazi na kadhalika. Mkifanya hivyo, mtakuwa mnatekeleza wito wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa Kitanzania. Msidanganyike, amani ya nchi ni muhimu kuliko kitu chochote, na ikitoweka itatugharimu sana kuirejesha. Tuendelee kuliombea taifa letu kuvuka salama, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu sana na ametuvusha katika mengi.